Mimi niko na bibi yangu, kila saa nikikuja nasikianga pasta alikuwa hapo amekuja kuomba nini.
Mungu Baba, tukuombea amani kwa hii boma na pia tukuombea uzima wa mwili. Hey, hey.
Eh? Sasa wewe unaniambia nimekuja kuombea.
Woi woi kai mwathani.
Mzee, usiumize, usiumize bana.
Oi, msiwane.
Unaweza jiletea shida bana.
Hii ni mambo gani hii sasa hii?
Tulia.
Mimi ni pastor bwana, mzee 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 mzee. Hata uhurumii pastor.
Mzee mzima.
Woi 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 woi.
Simuongee.
Woi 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 woi.
We
Tumekuja kuomba huku mzee, sasa umekuwa umeleta vita ingine. Wewe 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 wewe. Wewe wewe wewe.
nauliza ulikuwa kufanya nini hapa?
Hapana hapana hapana. Mzee, tulikuwa maombi.
Hebu tusanitize simu ya pastor, ameshaniwekea password. So nataka tuanze na sijui kama umeseviwa Susan. Si nimeona kwa M-Pesa unatumiwa na Susan.
Susan.
Umemsave aje wewe?
Nimemsave Susan.
Umemsave Susan. Sawa. Guys, tuko inbox juu niliona chat zao ziko kwa inbox juu ya ule mwingine ako na simu ndogo. So nataka kuconfirm kama ni the same. Message ni zile zile zilikuwa huko kwa Susan. Aha. So guys, hebu tukimbie kwa WhatsApp juu sioni kama kuna message kwa hapa yenye sikusoma huko, and ndivyo tujue mengi zaidi, si ndio? So tuko WhatsApp na nikiangalia WhatsApp hapa kuna mwenye amepiniwa as a wife. Who is wife?
Wife ni bibi yangu.
Hey.
Hey, hey, hey.
Umejisemea before hata niingie kwa message. Kwani wewe unaenda chat gani wewe? Hujaiona wife yake?
Sijawahi ona.
Kwani venye tunasikianga, unajua sisi watu wa PC ama watu wa Catholic, lazima ukiwa mtu mkubwa hapo church, lazima bibi yako akuwe akijulikana na kila mtu. Ama ni aje?
Eh, ni kweli
Kwani wewe hujaiona bibi yake?
Sijawahi ona hata anasemaga hana bibi. Mimi hata nimestuka saa hii. Ati unasema ako na bibi?
Eh, si nimesema ni wife, amemsave wife.
amesema
Mimi
Hey, ona wewe pastor hujawahi niambia uko na bibi.
oh, kwani tulikuwa tumekuja kukue bibi yangu.
Umeanza
Mimi
Hey, na unajua ungeniambia.
kumuruka.
nilikuwa nimekuja huduma.
Huduma na mumelala na yeye.
We.
Na umetoka kuongelezea huyu mzee wa wenyewe vibaya ukimwambia amelemewa na majukumu yake.
Na unanidanganyanga. Kumbe hata unakuaga na bibi na hujawahi sema.
Hapana, sasa mtumishi wa Mungu anaweza kaa bila mtu wa kumpikia chai?
He, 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 he.
Eh. Na mbona ukuje kuharibu kwa wenyewe?
Sijakuja kuharibu, nilikuja kutengeneza.
Kutengeneza time yenye mmekulana na wife ya wenyewe.
watoke kwa nyumba yangu,
Hiyo hata ni vibaya sana.
Hap.
Mbona huku niambia? Hey.
We Susan, si wewe uliniambia unataka mtoto nikusaidie, ningekusaidia aje kupata mtoto?
watoke kwa nyumba yangu hao.
Hebu sikizani hapa.
Mimi
Haya, amemwambia my love, naelekea kwa nyumba but ukamna we? Ukamna mayai.
ukamu na mayai na huku kwangu anakujaga na sukuma.
Kumagani na kila siku na wakati nakuja wewe nakupea.
Unanipatianga 100 na huko unapatiana mayai.
Huko anapatiana mayai.
Na huku unaleta 100 ati ninunue mboga, nyanya na sukuma na unga.
Ulikuwa unataka
Na hiyo 100 haitoshi.
Eh, ya sasa
Kumbe hata una he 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 he.
Alafu hapa kuna siku amemwambia ati babe, leo naenda mbali but nitarudi masaa ya hapo saa 1. So Kai. So nataka before niende tukue tume have fun kiasi na wewe cause pia naweza enda nisikie nimetumwa place ingine. Alafu babe, siku hizi unifurahishi juu ya venye unavaa hizo panti makubwa makubwa na si feel poa.
Uogopi laana kusoma simu ya mtumishi?
Ni mtumsi nini?
Mtumishi mdanganyifu anadanganya.
Mtumsi nini?
Tulia, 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 tulia.
Anadanganya mawifi za wenyewe.
He
Ya kunishika, hebu nishike.
Siwezi kuwa wewe hata ukai pastor.
Akai.
Akamwambia ni sawa basi bani, but hakuna ubaya, borake unipange na vitu za watoi. Hadi uko na watoto.
He, he.
Sikwambia huyu si pastor huyu.
Mwathani.
Tulia, tulia, tulia.
Kwambia
Sasa unataka kuleta shida juu ya watoto.
Huku niambia, ungeniambia.
Si hadi huku mwambie mambo na wife.
Ungeniambia wife na ungeniambia mambo ya watoto, huku niambia.
Mimi nilikuwa nimekuja huduma. Sasa nilikuwa nataka nikwambie mambo ya familia na nimekuja kukusaidia, wewe ukaniambia nikusaidie.
He. He, hiyo hapana.
kama pastor ni wale wanauanga watu.
Hebu tusikie.
Akamwambia na babe, ujue tuko We ati tuko karibu sasa tuplan kupata mtoto mwingine and babe ujue nakupenda sana zaidi. Akamwambia ni sawa babe, but before to plan first of all tujijenge before tupate mtoto wa tatu.
Hii.
But akamwambia babe, hapana, ni venye tu miaka inaendelea kusonga zaidi na tunaendelea kuzeeka, so to plan about mtoto. So mna plan mtoto wa tatu pastor, na unasema hapa
Hauna bibi, hauna
Wewe sasa before ulete shida, mimi kama pastor ulikuwa unataka nikusaidie aje? Mbona saa hii unakasirika ukisikia nikuwa na niko na familia?
Na mbona huku niambia?
Wewe ulikuwa unataka
Ungeniambia singekasirika.
nikusaidie aje kama mfuasi wangu?
Ungeniambia uko na bibi na watoto singekasirika.
Na wewe hakuna mahali
Na hata sige sita nikiuliza juu tungekuwa tumeagree. Sasa saa hii ndio mambo ingine inakuja kutokea.
wewe uliniambia unataka nikusaidie kupata mtoto, na mimi nikakwambia nitajitolea juu pia wewe ni mtu mzuri, nitajitolea nikusaidie kupata mtoto.
Wewe nimeona unaharibu ndoa yangu.
Ya, sikia sasa.
Wewe nimeona unaharibu ndoa yangu.
Saidi, hivyo unajua
Sasa naharibu aje na nimekuwa tu ulikuwa unafurahia?
Sikuwa najua bereni juu wako ameniambia hiyo mambo yote ameniambia yenye imejitokea sasa hii.
hebu usiniende, utaniwekea hii namba hapo,
Wewe uko unafurahia venye nilikuwa nakufanyia?
He.
Eh?
Sasa nimeona hata kuna kwingine unasaidia vizuri, mimi unanisaidia tu juu juu.
Wewe ukiniambia utamu imekuwa mingi, hiyo time ulikuwa unafikiria aje?
Nilikuwa nangojea ile pesa unanipatia, lakini nimeona kuna mtu mwingine tunasea na wewe.
shika simu yako
Ai, hiyo haiwezekani, na hakuwa ameniambia.
na wako amekuambia,
Hii mambo ni kuambiana. Ungesema tu ukweli yote, useme mimi niko na bibi, niko na watoto, ningesikia na ningejua vile tungeendelea, lakini saa hii ndio inajitokea.
Ah, sasa hapo mimi hufai kunilaumu.
Inajitokea, mbona hukuniambia?
Mimi nimefanya jukumu langu kama pastor, nimekusaidia, nimefanya kila niwezalo na wewe umekuwa na amani, umekuwa ukifurahia. Leo bwana yako venye amekuja ndio sasa umeanza kufikiria vitu zako mbaya mbaya. Eh?
Hii mambo hata vile unasema,
Mm.
Ndio.
Inawezekana hata isikuwe ni huyo tu bibi mwenye uko na yeye. Juu kwa nini ulinificha? Pengine hata uko na wengine na sijui.
Nani alikuwa anasema you are so sweet pastor, kuja tena? Nani alikuwa anasema hivyo?
Ni mimi, lakini sikuwa najua ati uko na wengine.
Mm.
Kumbe hata uko na kuwa, hai, kumbe hata labda hata si bibi peke yake.
Sasa kama sasa Mm. Sasa kama ulikuwa unasikia utamu, hakuna na pia watoto walikuwa wanafurahia wakati ni juu yangu nilikuwa napeana usaidizi. Mimi sasa kuleta kusema mimi nilikuwa naharibu boma hapo ni kusema uongo. Eh? Si umekuanga niambie kitu moja, ni umekuanga na amani wakati nimekuanga na wewe?
Mimi wewe nimejua wewe ni mtu wa kuharibu ndoa za wenyewe.
Hapana, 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 huwezi sema hivyo, huwezi sema hivyo.
Wewe ni
mbona sema hivyo na umeshamharibia?
Sasa nimemharibia aje?
Mm? Wewe na wewe mama ulikuwa unamuita ati pastor kuja, wewe ni mtamu. Anarudi tena, arudi. Mkuje mhafu tena. Hata wewe mbona hujajiharibia ukiona?
Sasa mimi nilikuwa nasema nafanya hivyo juu nipate unga. Mimi nilikuwa tu
Sasa mbona usiangalie maisha yako ya mbele, unaangalia ya hapo.
Eh.
juu watoto wangekufa na njaa. Huyu mzee nimemwambia hasikii, sasa ningefanya aje?
Kwani huko unaenda kazi?
Mimi sikuwa naenda kasi, nikienda kasi naenda kibarua nikipata nakosa. Nakosa nakaa, naenda ikipatikana naenda, nikikosa nakaa.
Na hapo ndio nilipata ukilia, nikaamua nikajitolea kukusaidia juu bwana yako ameshindwa kukusaidia. Sasa eh?
Hiyo maneno hiyo, hey, hata nimeshangaa sana. Sikuwa nafikiria unaweza fanya hivyo. Hii miaka yote tumekaa na wewe, hata wewe mbona huku niambia uko na bibi na watoto?
Ah, wewe ulikuwa unataka nikuwe bwana yako na huku uniambia.
Ungeniambia ningejua vile tungedeal na hii mambo. Sasa wewe unanichiti hata wewe.
Hapana, hapana, nikuambia bwana yako ulikuwa unataka nikuwe bwana yako, yeye ulikuwa umeanza kumchukia na wewe ndio huku umeniambia, mwambie ukweli hata wewe before uanze kunisomea. Eh?
Na sasa bibi yako akijua hii mambo,
Sasa nimechukua namba yake, ikiwa unataka tuongee na yeye tunaweza ongea na yeye.
Wewe hapana, mambo ya kupigia bibi yangu achana na yeye.
Nimeshachukua namba.
Unasikia? Juu hataki kwake kujulikane.
Mambo yangu na bibi yangu achaneni nayo.
Tutajua kama ni
Mimi nilikuwa nimekuja utumishi. Sasa pia nyinyi mnataka kuingililia kuharibu.
ninajua utumishi kwenye ulikuwa.
Eh?
Ulikuwa umemwambia kwenye huko?
Yeye ako kazi yake na mimi nimekuja kazi yangu ni huduma.
Ndio nakuuliza ulikuwa umemwambia kwenye unaenda?
Alikuwa amejua nimeenda huduma.
Sawa, tunataka kuconfirm basi tujue kama alikuwa anajua kwenye umeenda.
Ah, hiyo sasa hiyo ni mambo gani hiyo sasa?
Usiniharibie kwangu tu, hata yeye ajue.
Ndio.
Hata yeye ajue chenye unafanyaga.
Sasa unafurahia wakati sasa utasikia amekuja hapa na fujo.
Sifurahii, lakini nataka ukweli ujulikane.
Ukweli gani?
Hiyo ya kukuja huku unamdanganya, unakuja huduma na unakuja mambo zingine.
Mambo gani hizo?
Hizo zenye tulikuwa nazo.
Ah, na nisikie ukitaja ati oh nimekufanyia kitu hapa.
Wacha akuje, hata mimi nataka akuje nijue, tujuane.
Eh? Mi nataka tu akikuja useme tu mi kazi yangu ni maombi. Hiyo mambo mengine unasema mi sijui.
Hapana, wacha akuje hata wewe, wacha akuje hata sisi tujue, hata mimi nijue ukweli ni gani.
Ni nini ingine nimekufanyia?
Hata mimi nijue,
Kumbe mmeanza kuchapana.
Ndio.
hata mimi nijue.
Sasa
Nataka hata huyo bibi yako akuje, hata yeye asikie vile nimesikia. Nimechapwa sana na huyu bwana yangu juu yako. Eh?
Yeah, chapwe.
Sasa unafurahia, unataka kufurahia pia mimi nikichapwa?
Nimechapwa hata wacha akuje hata sisi tuchapane na yeye. Vile nimechapwa hata yeye achapwe.
Akikuja usiseme kitu ati nimewahi kuguza ama nimewahi kufanyia nini.
Ni kwa nini nisiseme?
Eh?
Kwa nini nisiseme? Nitasema.
Hizo vitu ni kati yetu na hizo vitu ni kati yangu na wewe.
Nitasema.
Eh?
Nitasema hata yeye ajue bwana yake vile anakuaga. Hata mimi nitajua.
Hapana, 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 hapana.
Hakuna mambo ya kunidanganya. Hakuna mambo ya kunidanganya. Unanidanganya na unakuja hapa na usemi wewe uko na bibi. Eh? Kwa nini?
Ah, sasa
Wacha hata yeye akuje ajue.
mimi nitamuuliza kama atasikiza
Sio wewe kazi yako nafurahia.
Umeumana.
ama atasikiza watu wa nje.
Nafurahia sasa.
Eh?
Sasa wacha akuje tumwambie, wacha akuje hata yeye ajue.
Sasa unataka kumwambia aje?
Nimwambie vile wewe umekuwa ukifanya.
Hebu jaribu, mimi ni wewe ndio nitaachia hiyo mapepo yenye ilikuwa inasumbua sumbua boma yako.
Hakuna mapepo, hata hakuna mapepo bwana yangu, hakuna mapepo, hakuna mapepo, hakuna mapepo.
Ndio, atoke.
Wacha akuje huyo bibi. Hata yeye hakuna mapepo, nitakwambia tu kweli, hakuna mapepo iko hapo.
Silikwambia huyu pasa bana.
Bora tu akikuja usianze kumwambia mimi nimewahi kuguza. Mimi hakuna kitu nimewahi kufanyia.
Nitamwambia, wacha akuje. Hata mimi nimesikia vibaya sana juu hata sikuwa natarajia hivyo.
Mimi nilikuwa nimekuja huduma. Mimi nilikuwa nimekuja huduma, ukaniambia nikusaidie na mimi nikaamua kukusaidia.
Sikuwa natarajia hivyo. Sikuwa najua hata unaweza kuwa na bibi hiyo muda yote umenificha, hata yeye akuje ajue ukweli.
We nini nakuuma ukisikia niko na bibi?
Unakuja. Juu huku niambia, ungeniambia. Ungeniambia niko na bibi.
Sasa nikikwambia alafu ungekuja ukue bibi yangu.
Singekuwa, lakini ungeniambia. Mimi hata sitaki mambo yako.
Toke, toke, toke.
Mimi hata heri wewe umeniharibia kwangu, hata heri nikae na bwana yangu.
Wangu.
Mimi sijakuharibia, nimekutengeneza. Si ulipata mtoto?
Sikupata mtoto na wewe.
Hajapata mtoto na wewe.
Sijapata mtoto na wewe.
Eh.
Nilikuwa nakudanganya niko na mimba lakini sina. Hapa hakuna kitu.
Kwa hivyo ulikuwa unanidanganya.
Hakuna kitu.
Kwa hivyo hata wewe ni mbaya.
Hata wewe huwezi salisa, wewe unakaa tu the same. Una hata labda hao watoto wako bibi yako alikuja na mao.
Kwa hivyo
Hakuna, nilikuwa hakuna kitu hapa, hapa hakuna kitu. Unaona nini? Unaona nini hapa? Hii ni chakula. Hakuna kitu.
wewe ni kama ulitoa hiyo mimba yangu.
Hakuna kutoa, sina mimba yako mimi.
Si tumefanya kama mwezi mzima ukiniambia sasa umeanza kutapika kutapika.
Hakuna mimba. Hakuna mimba. Acha nikwambie tu kweli mapema. Hakuna kitu hapa.
Sasa ukweli inajulikana
Sina mimba.
Na hiyo wakati ulikuwa unatapika, mbona ulikuwa unatapika?
kabisa.
Nilikuwa natafika juu ulikuwa unaleta masukuma hapa, nilikuwa nangojea ukuje na hata kanyama. Na naona kuna kwenye unapeleka mayai.
Sasa unataka kujaribu, hakuna kusema hakuna kitu nilifanya.
Hakuna kitu hapa, kama unafikiria iko, hakuna.
Ulikuwa unajifanya juu ya nini? Juu ya kuletewa sukuma unataka.
Roho
Ananipea sukuma sukuma sukuma, mimi nasukuma nini?
hata nikisikiza roho yangu ya Mungu venye anasema mtoto alikuwa ameingia.
Hakuna mtoto.
Wewe umefanya dhambi ya kutoa mtoto kama una mtoto saa hii.
Mimi wacha nikuambie na mapema, sina, hakuna kitu hapa. Hakuna, hii ni chakula nimekula, hakuna mimba.
Hiyo roho yako ndio mtakatifu.
Hiyo ni sindwe katika jina la Yesu, hakuna.
Huyu
Ni roho mtakatifu.
Hakuna mapepo.
bibi yako hata amefanya makosa mengine kubwa sana.
Wewe ni wewe unakuja na pepo. Wewe ni wewe unakuja na pepo.
Nikwambia ni roho mtakatifu.
Wewe unabeba.
Kutoa mtoto na mtoto ni kiumbe ya Mungu.
Hakuna, hakuna.
Huyu bibi yangu tuchape.
Hakuna. Tuchape yeye hata.
Mchape kwa nini?
Wewe unafaa uchapwe hata. Unafaa uchapwe.
We.
Mzee una support bibi yako achapane.
Tandika yeye hata nimekubali
Si ndio?
Huko kenye bibi yako amekufanyia.
mchape. Sasa hata sitazuia.
Lakini leo sio mzuri.
Sitazuia vile ulikuwa unamchapa chapa yeye hata mimi.
Hakunifanyia poa hata yeye.
Hapana, hapana, huwezi chapa mtumishi wa Mungu. Lakini sasa si mzee pia ukiangalia unaona nimesaidia bibi yako ajue ukweli.
Na nimesaidia kuleta amani.
Hata wewe sio mzuri.
Mimi si mzuri kwa nini?
Sio mzuri huyu.
Sinasikia maneno yako.
Sio mzuri.
Na ni pastor wewe.
Ako na wife na ako na
Uko
Ako na wife,
watoto.
na wife nini na unaingilia wife yangu.
ako na watoto. Huwezi jua wengine.
Mimi sikuingilia, mimi nilikuja kumsaidia huduma na akaniambia kuna shida mimi pekee ndio naweza saidia kutatua.
Ukikuja kumsaidia lazima hata kwako kutasaidiwa na mwingine.
Hapana.
Si ndio?
Achana nini na hiyo maneno ya bibi yangu.
Bibi kwanza akuje nimwambie mambo kweli.
Utakuta amesaidiwa na mwingine vile umenifanyia.
Hata sitaki kumsikia ati amekuja hapa juu sijui anakuja kufanya nini.
Amepigiwa simu.
Hii ni mambo yangu na wewe na bwana yako venye ametupata, so tunafaa tusuluhishe kati yetu.
Hata yeye anafaa ajue wewe vile unajifanyaga pasta na wewe si pasta.
Hiyo maneno ingine
Kuna chenye unakujaga kufanya.
hapana, hapana, msiseme hivyo. Sasa hata kanisa yangu mtaniharibia. Sasa wafuasi wangu wakisikia hivi, so watafanya nini?
Hata hiyo kanisa nitakuja na nitaharibu tu, nitasema ukweli na
Eh?
Iya,
ukweli ujulikane.
Hiyo ndio furaha yenu.
Sio furaha, lakini ni ukweli. Kweli ijulikane.
hebu tupigie.
Mimi hata mmenikasirisha.
Hata nilikuwa nimesahau.
Hubiria watu neno mzuri ya Mungu, wachana na mambo mingi.
Hata mmenikasirisha sasa. Mimi nilikuja kuwaombea. Sasa hata mnataka kuharibu boma yangu.
Ndio hii nampigia simu.
Ah, mimi sitaki.
Mpigie akuje.
Bora nisisikie ukimwambia huyu kuna kitu nilikufanya.
Acha akuje. Namwambia.
Anaitwa Pastor.
Bora nisisikie
Hello?
Hello. Yes.
Anaitwa Pastor.
Sema.
Pastor Elizabeth.
Hello.
Hello, mambo?
Poa sana, naongea na nani?
Naongea na mtu anaitwa Annita Dave.
Kariuki.
Aha. From?
Ningetaka uniambie kama unajua Pastor Kariuki.
Pata hiyo yangu. Kwa nini unafanya nini?
Ati ni nani?
Ni bwanangu.
Aya. Aha, nataka nikutumia location ukuja hadi hapa.
Eh. Aha.
Uko karibu?
Ah, mimi niko mbali lakini niko kazini. Hadi wapi? Kwani kuna kitu ambayo inaendelea au nini mbaya?
Hakuna issue, ni tu tuongee 1 2 3. Kuna mahali nilikuwa nataka kukuitia job.
Aha.
So tuko na yeye hapa kaniambia yuko job poa.
Eh. Ah, mimi niko mbali kidogo lakini naweza jisacrifice nikuje hivyo.
Ni sawa basi.
Ehe, ni wapi hapo?
Hebu nikutumie location ukuje.
Aya, ni sawa basi.
Sawa, saa hii.
Haya.
Uko WhatsApp nikutumie huko ah?
Eh, unaweza nitumia huko nione ni wapi?
Sawa.
Haya.
Poa.
Acha akuje.
Uko na wife.
Wacha akuje, si imejulikana. Alikuwa anasema aje? Ako. Wacha akuje.
Yeah.
Kukuwa na wife kwani ni mbaya?
Lazima atajua.
Unajua kuna kitu sielewi.
Lazima atajua.
Sasa wewe mbona umeharibu kwa wenyewe?
Mbona hamtaki pastor akuwe na wife? Hapo ndio kitu sielewi.
Mbona umeharibu kwa wenyewe?
Mimi sijaharibu, mimi nilikuja, mbona wewe, mbona uliniambia nikusaidie kutatua shida yako?
Mimi nilikuwa ninataka unisaidie shida. Na si hiyo iliisha hivyo. Sasa nataka huyu ajue.
Sasa hata wewe kama ungekuwa mzuri, ungesema utakaa na bwana yako akusaidia hata hiyo mapenzi ulikuwa unataka aendelee kukupea, basi kama ulikuwa unataka ya pastor.
Wacha, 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 hata nimejua. He, he, he.
Lakini kusema ukweli, si ulikuwa unafurahia mapenzi ya pastor?
Wacha akuje huyu bibi yako. Achana na mambo ya mapenzi, wacha akuje.
Usitaje hiyo mambo akikuja. Mtakuwa mmeniharibia mambo mingi sana.
Utaje yote.
Wacha akuje, atajua ukweli hata yeye.
Utaje. Eh. Utaje yote.
Sasa hata ilisingekuja huku kwako. Hata naona hii boma yako ndio iko na mapepo sasa.
Hiyo iko na mapepo, wewe ndio uko na
Wewe hata ndio unaleta mapepo huku.
Eh?
Wewe ndio unaleta mapepo.
mapepo.
Hata sasa mmeniambukiza mapepo kama sasa hata mnataka kuniharibia boma yenye nilikuwa ninatayarisha kufanya harusi nayo.
Wewe ndio uko na mapepo.
Eh? Eh? Sasa sasa hata niko karibu kupata stress kama hii ndio mambo mnanifanyia sasa.
Hata sisi nimechapwa sana. Wacha hata yeye akuje.
Si hadi mimi ndio kumbe ndio sababu ulikuwa unataka pia mimi nichapwe. Eh?
Wacha akuje.
Hebu akuje. And guys, I think tuta have kucut.
Sasa.
Tungoje, hakuna mwenye atatoka hapa until yeye mwenyewe huyo wife afike. Hata mimi sitoki hapa before huyo wife yake akuje. Tumuelezee kenye kime happen na akiwa huyu hamjui wajuane. And guys, stay tuned. Tupatane akifika. I love you guys.